Video ya wimbo wa Mdomo ya Harmonize ambayo amemshirikisha Ibraah kutoka Konde Gang ni video ambayo sasa inazungumziwa zaidi kwenye mitandao ya kijamii baada ya yale ambayo yanaonekana kuwa ni maajabu kufanyika na kuvunja rekodi ambayo haijawahi kutokea. Video ambayo imewekwa usiku wa kuamkia tarehe 13 mwezi wa 4 mwaka 2022, Harmonize featuring Ibraah, ngoma inaitwa Mdomo kwenye akaunti ya Harmonize, katika hali isiyokuwa ya kawaida imefikisha views 1,300,000 kwa sekunde 34. Hiyo ni rekodi ambayo haijawahi kuvunjwa na msanii yoyote Tanzania ama Afrika Mashariki, hata Afrika kwa ujumla, kwa maana ndani ya sekunde 34 video kufikisha views 1,300,000 na zaidi, kitu ambacho kimepokelewa tofauti na baadhi ya mashabiki, lakini wadau mbalimbali wa muziki na wachambuzi wa muziki ambao wengine wanasema kwamba haina afya sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava kwa sababu Harmonize anachokifanya ni kudanganya watu kwamba amefanikiwa kufikisha views 1,300,000 ndani ya sekunde 34. Kile ambacho inaonekana kwamba kimefanyika ni udukuzi wa mtandao huo wa YouTube na kutumia hackers, ama wengine wanasema kwa lugha rahisi kabisa kwamba amenunua views. Harmonize mwenyewe hajazungumza chochote kuhusiana na comment ama maoni ambayo yanatolewa na wadau wa muziki kuhusu yeye kudanganya views kwa ajili ya kushawishi pengine mashabiki ama kuonesha kwamba yeye amevunja records. Ameendelea kuposti kujipongeza kwa kile ambacho kimetokea kwenye ukurasa wake wa Instagram, japo comment hapo zinaonesha kwamba watu hawakubaliani na kile ambacho kimetokea. Ameposti tena na kusema, "Thanks bro Chinga, we made history together." Amemtagi Ibraah. Akaendelea anasema, "Siku zote nimekuwa nikikusisitiza kwamba wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Let's go." Mdomo featuring King of New School Ibraah, link in my bio. Una maoni gani kuhusiana na kile ambacho kimetokea katika wimbo huu na views hizo? Tuwekee comment yako hapo kwenye comment section. Usiache kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili mtu wa kwanza kabisa kupata notification pale tu tunapoweka stori zetu.